Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua amepewa dhamana ya shilingi milioni 12 pesa taslim na dhamana mbadala ya bondi ya shilingi milioni 25 katika kesi ya ufisadi inayomkabili. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Lawrence Mugambi Jumatatu aliamuru mshtakiwa kuweka pasipoti yake kortini na asiwasiliane na mtu yoyote wala kuingiliana na mashahidi hadi kesi iweze kutamatika. Kaltum Jama anatueleza zaidi.
Rigathi Gachagua alifikishwa katika mahakama ya Milimani kwa mashtaka ya ufisadi. Anakabiliwa na mashtaka 6 pamoja na njama kutekeleza ufisadi na utapeli. Mbunge huyo aliyezuiliwa katika seli ya polisi mwishoni mwa wiki baada ya kukamatwa Ijumaa iliyopita nyumbani kwake Nyeri na maafisa wa upelelezi, alifikishwa mahakamani leo asubuhi chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama kutoka kwa kituo cha polisi cha Gigiri. Wengine 9 wanaotuhumiwa naye hawakufika mahakamani. Mawakili wa Gachagua 10 wakiongozwa na Kioko Kilukumi walilalamikia mahakama kuhusu jinsi mteja wao alivyokamatwa na kuzuiliwa korokoroni tangu Ijumaa iliyopita.
This was quite clearly an intimidatory and misuse of power. The courts, the High Court in particular, two judges, have dealt with the question of Friday arrests.
Viongozi wenzake kutoka chama cha UDA ambao pia ni wandani wa naibu wa rais William Ruto wameshtumu serikali kwa kutangaza vita dhidi ya Rigathi kwa sababu ya kuegemea upande wa Ruto.
Time will vindicate Honorable Gachagua when the prosecution in court starts, and he will be able to prove that this is nothing other than political persecution.
Ukionekana na deputy president, haraka haraka unaanza kuchunguzwa. Mimi mnakumbuka nilishikwa ati kuna kalamu pengine ya mwanafunzi wa nursery school, my deskmate, ilikuwa imekosa. Obnoxious things ambayo wanatafutilia vitu huko chini so that they try to diminish our voice. But I have good news to the Hustler Nation. We are sons of Mau Mau, most of us, and we cannot be cowed. We cannot be intimidated by Cerelac and sausage kids. We ate guashe and sweet potatoes huko mashinani and mokimo, and we came to Nairobi prepared.
Hatua ya kukamatwa kwa Rigathi Ijumaa iliyopita iliwasha moto mitandaoni na hata baadhi ya wafuasi wake kuandamana huko Karatina na kulalamika vikali. Rigathi alizuiliwa kotini hadi mwendo wa saa 11 jioni alipolipa dhamana ya shilingi milioni 12 na kuruhusiwa kutoka. Kesi yake itatajwa tena mnamo Agosti 9 mwaka huu. Kaltun Jama, NTV.